Mtaishi hapa, mtakuwa na maploti hapa. Sasa wale watu ambaye Mungu anaamini kabisa ndio watamwakilisha hapa Mbeya, ndio watajenga majumba wakodishie wengine. Sasa wao ndio wanakodishiwa, tena wanadharauliwa. Hey, mbona Mungu wako hakusaidii? Mbona Mungu wako? Baada ya mkutano huu, wanayekudharau wanakudharau kwa hasara yao. Haleluya! Piga Yesu shangwe na vigelegele. Piga Yesu shangwe na vigelegele. Kanisa, tumepewa vitu vizuri, lakini tunaamini makosa. Askofu, acha nikwambie kitu kimoja. Ni rahisi watu kupokea elimu mbovu kuliko elimu kamili. Nyie hapa mmewahi enda matanga, sawa? Kuna watu wanaweza kuhudhuria matanga hivi, wanakuja wanalia, wengine huku wanalia, unapata wengine wanakula tu hata hawana shughuli. Mmoja tu anaingia, watu wote wanaanza kulia, machozi nadondoka. Kwa nini? Ana roho ya mfiwa. Kwa hivyo kuna watu, habari mbaya watu wanaipokea sana. Watu wanapenda tu kuambiwa, hey, hivi tu tuendelee hivi, wajua sasa hivi tukifanya hivi ndio twaenda mbinguni. Siku moja tulienda matanga ya mzee mwingine kule Pwani. Watu wakawa wanashuhudia, nasema huyu jamaa alikuwa mzuri, hakustahili kufa. Yaani huyu bwana amesaidia watu, hakustahili kufa. Chifu akasimama akasema, bwana, waacheni wachungaji kutudanganya. Kwani nani aliwaambia Mungu hataki vitu vizuri? Huyu aliyekufa, huyu jamaa mzuri huyu, aende huko aandalie wazuri wengine nafasi huko. Ninyi mnafikiria Mungu anataka vitu vibaya? Mungu hapendi vitu vibaya, Mungu anapenda vitu vizuri. Na ndio maana aliona dhambi ndani yako, akasema haufi na dhambi, akaleta Yesu akuokoe uwe na roho nzuri. Kwa hivyo pigana na madhabahu. Kila roho inayokuzuia kupenya sio mapenzi ya Mungu, anza kuikataa katika jina la Yesu Kristo. It is not the will of God. Sio mapenzi ya Mungu. Hatukatai mtu anaweza kuzaliwa katika hali mbaya, lakini kuzaliwa kuwa maskini sio tiketi ya kufa ukiwa maskini. Kuna watu walikuwa wabaya kuliko wewe, lakini wakafahamu, wakajua ukweli. Sasa hivi ni watu wengine tofauti. Tumekuja kuambia kanisa la Tanganyika, kanisa la Mbeya, ya kwamba waweza badilika. Haleluya. Haleluya. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Ni vizuri kuelewa swala za madhabahu. Kwa hivyo nimekuambia, ukiona watu wanateseka ni kwa sababu ya madhabahu. Ukiona mtu anaendelea vizuri ni kwa sababu ya madhabahu. Alafu nataka usikie vizuri, nataka unielewe. Mimi siongelei mambo ya watu kubarikiwa. Nataka unielewe vizuri. Kwa sababu kuna watu wamebarikiwa sana lakini hawana baraka leo hivi. Walikuwa matajiri mno lakini leo we nenda hapa kwa garage. Nikupe tu mfano, garage huko hamna baiskeli imewekwa kwa jiwe, ni magari. Magari tu peke yake.
Ndio inaweza haribika, injini imenoki, iwekwe juu ya mawe. Baiskeli haiwekwi. Kwa nini? Jiulize. Kwa sababu baiskeli ni ya mtu wa kawaida. Gari la watu ambaye kidogo anga wamepata kaneema, lakini kwa sababu hawakujua kutunza neema, shetani anakuja anasema, bwana, ili gari umelinga nalo, basi naliweka juu ya mawe. Karudi kwa baiskeli. Baiskeli haziwekwi kwa mawe wala hazilali garage. Mwenye baiskeli anatengeneza, anaenda naye. Mnanipata? Niendelee nisiendelee? Kwa hivyo wewe uliye juu chunga sana, kwa sababu una maadui wengi kuliko huyo ako chini. Kwa hivyo mimi sikufundishi tu kubarikiwa, na kufundisha ubarikiwe, udumu ndani ya baraka, uishi ndani ya baraka. Biblia inasema ya kwamba mwenye haki huachia wana wa wanawake urithi. Simama kwa miguu yako, simama. Geukia watu wawili waambie, ni marufuku kufa kama una wajukuu. Hivi wewe unaenda wapi? Wataka kwenda wapi we? Mimi nauliza waenda wapi? Ama hii Biblia mnaisomaje? Tena sio wajukuu wa kubangaisha. Sio wajukuu wa kubangaisha, wajukuu walio na kitu. Maana Biblia inasema mwenye haki ataacha urithi, sio deni ya hospitali. Wa Tanzania, mwanipenda ama sasa mmechanganyikiwa? Sio kutuachia deni ya hospitali. Halo? Umeacha shamba wapi? Taja. Eh? Yaani wewe ukienda hauachi deni ya hospitali. Umeacha nyumba kwa mjukuu. Kuna shamba Uyole, ni Uyole ama Uyole. Ingine umeacha wapi? Tukuyu. Ingine umeacha wapi? Lakini nenda mazishi ya walokole. Bwana alitua, Bwana, na tunaomba sasa jina la Bwana libarikiwe. Lakini huyu aliyekufa aliacha deni ya hospitali milioni 20. Mpaka mtu anaomba, ningelijua singelikuja. Listen, baada ya ibada hii hautaachia wanao matatizo, utawaachia baraka. Naomba ukae. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo somo hili nataka unielewe vizuri. Si kwamba nakufundisha utajirike alafu uhame, hapana. Mimi nataka kuonyesha baada ya miaka 10 nikija hapa, kama Mungu amekuinua kwa mkutano huu, uniambie nilikuwa nafanya biashara ya milioni 1, sasa ninafanya biashara ya milioni 700. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka. Kuna watu tunawaonea wivu, walianza kuhubiri mwaka wa 45 mpaka leo bado wanahubiri. Vijana wameamuka tu kidogo kidogo hivi, leo ni pastor, kesho ni bishop, kesho kutwa apostle. Baada ya mwaka na vyeo vyote vya Biblia na vya kwake.
Huyo muda kidogo amesahaulika. Mkiuliza fulani yupi? Yule hayupo tena. Hapana, sio mapenzi ya Mungu. Mungu ni mapenzi ya Mungu ya kwamba akikubariki baraka zako sio za leo peke yake, ziwepo, wanao wazione, wajukuu wazione, majirani wazione, unakokaa wazione. Lakini nini inahifadhi? Sio bidii yako. Kinachohifadhi cha Mungu ni madhabahu ya Mungu. Ukiweka kazi yako kwa madhabahu ya Mungu, Mungu atalinda kazi ya kwako. Ukiweka kazi yako kwa madhabahu ya shetani, bila shaka atasambaratisha. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa maandiko. Mwanzo 13. Mwanzo 13. Ninaendelea sasa na somo. Chukua daftari yako. Altars versus altars. Madhabahu. Tusomee mstari wa 18.
Basi Abraham akajiongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko.
Endelea. Mlango ule wa 14 mstari wa kwanza.
Ikawa siku za Amrafeli mfalme wa Shinari, na Arioko mfalme wa Elasari, na Kedorlaoma mfalme wa Elam, na Tidali mfalme wa Goimu, walifanya vita na Bera mfalme wa Sodoma, na Birsha mfalme wa Gomora, na Shinabu mfalme wa Adma, na Shemebari mfalme wa Seboimu. Na
Amen. Achia tu hapo. Biblia inasema Abrahamu akajenga hema, na alipojenga hema, maandiko inasema akajenga madhabahu. Abrahamu akijengea Mungu madhabahu, hakujua ya kwamba mlango wa 14 kutakuwepo na vita. Uzuri wa kujijengea madhabahu ya Mungu ni ya kwamba tunajenga madhabahu kwa sababu hatujui kesho yetu itakuwaje. Leo tuna nguvu, leo tunaona, leo tumewezeshwa, lakini kesho yetu, je, jeshi likija kubwa, nani atakuwa mtetezi wetu? Kwa hivyo maandiko inasema Abrahamu akajenga madhabahu. Mlango wa 33, 33 verse 17 mpaka 20. Mwanzo 33 mstari wa 17 hadi 20. Tusomee. Kwa hivyo akajenga madhabahu. Kwa nini tunajenga madhabahu? Kwa sababu hatujui kesho yetu.
Mwanzo 37, 33 mstari wa 17.
Mpaka 20.
Yakobo akaendelea mpaka Sukoth,
Yakobo akaendelea mpaka Sukoth,
akajijengea nyumba,
akajijengea nyumba,
akawafanyia makundi yake vibanda.
akafanyia vikundi yake vibanda, akajijengea nyumba. Yakobo akiwa na safiri akajenga nyumba. Naongea na wewe ambao unaishi kwako, umejenga nyumba yako sawa, unaishi kwa nyumba yako sawa. Mahala pa Mungu pako wapi katika nyumba yako? Aha.
Kwa hiyo jina la mahali pale pakaitwa Sukoth.
Aha.
Yakobo akaja kwa amani mpaka mji wa Shekemu ulio katika nchi ya Kanaani.
Aha.
Alipokuja kutoka Padani Aramu, akapiga kambi mbele ya huo mji, akainunua sehemu ya nchi, Alipopiga hema yake.
Sikiliza, akanunua. Wangapi wamenunua ardhi? Akanunua sehemu ya nchi, akajenga nyumba yake. Wale watu waliokuwa karibu naye akawajengea, akaenda akanunua. Naongea na wanunuzi wa ardhi. Aha.
Alipopiga hema yake kwa mkono wa wana wa Hamori, baba wa Shekemu, kwa vipande 100 vya fedha, akajenga huko madhabahu, akaiita El Elohe Israel.
Aha. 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 Akajenga madhabahu. An altar is a place of power.
Madhabahu ni mahali pa uweza.
Hey, akaje. Sikiliza, sisi saa zingine tunaomba, unajua mimi huwa nasikiliza waombezi wakiomba mpaka hata nashangaa. Na ndio maana wanaomba saa zingine mpaka hata mwanakwaya, mwalimu wa kwaya anaweza ingia naye. Yendeleleme, ndelele masandu, makalama, yende. Mpaka mwanakwaya na malaika anasema hawa. Kuna majina ambaye yako kwa Biblia haikuwekwa kama pozi ya maombi. Biblia inasema Abrahamu akajenga madhabahu, akalitia jina la Bwana na akasema pale hapa pataitwa Elohim. Hebu soma tena.
Akajenga huko madhabahu, akaiita El Elohi Israel.
Aha. El Elohi. El Elohi haikuwa neno la kupozi kwa maombi. Alijenga madhabahu. Mungu amenisaidia kidogo nikajenga kabanda. Naishi ndani kabanda. Lakini nilipopata huu ufunuo katika kwa ako kabanda, iko nyumba yangu moja nimeweka karumu kanaitwa thinking room. Hicho ni chumba cha kusoma, cha kusali. Mimi nakwambia nikikuingilia kwa ile nyumba nikuombee. Pale watu wanaweza jenga maboma, waweke vitu vingi kwa maboma zao, lakini sehemu ya Mungu hamna. Biblia inasema akanunua ardhi, akajenga hema, akajenga madhabahu, akalitia jina la Bwana, akasema hapa Elohim. Endelea. Mstari wa umefika mstari wa 20. Okay, sawa. Tusome 35 mstari wa kwanza.
Mwanzo 35 mstari wa kwanza.
Twende haraka.
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko.
Ondoka. Unajua saa zingine sisi wengine tunahama. Niliwaambia ile siku ya mwanzo na kuambia kwamba ukija hapa Mbeya usifikirie wewe ni mtu wa kwanza. Hata muovu asiwahi kukudanganya, hata ukanunua shamba kwa poli poli, usifikirie wewe ndio mtu wa kwanza. Hey, kuna wasomi wengine huwa wanatembea huku kwa forest, wanaenda wanafanya udadisi, wanapata fufu la kichwa ya mtu wa zamani, wanakuambia huyo alikaa miaka 7,000. Wewe sio mtu wa kwanza kuishi hapa, na wewe sio mtu wa kwanza kulima hilo shamba, na wewe sio mtu wa kwanza kuishi. Wacha kuwa mjinga mama, wacha kuwa mjinga mzee, eti kwa sababu una hela zako umeenda umenunua ardhi, alafu wewe wajipeleka kichwa kichwa tu, wajijengea, waenda kuishi, unapeleka wanao, na ujua umejenga juu ya kichwa cha mtu, hujui umejenga tu wewe. Alafu baadaye unatufanya kama sisi ni stamp Ya kuja kupiga muhuri makosa yako. Mtumishi wa Mungu, nilijenga, nimenunua pali, naomba muje mubariki nyumba yangu. Nani alibariki ardhi? Wewe unaongea mambo ya nyumba, ardhi nani alibariki? Na tuwajuaje kama wewe mwenyewe uliweka kifuvu cha mtu pale? Sikiliza. Mtu mungwana hufanya hivi. Hata mimi pale nilinunua uwanja wa kanisani, si kujipeleka tu. Kitu cha kwanza niliona eneo, nikaita watu wakubwa kuniliko. Nasema bwana, tuombe hii ardhi. So wewe sio mtu wa kwanza kuishi. Kuna wale watu walikuwa wanapigania uhuru wa hapa nchi ya hapa Tanzania. Labda hapo umeweka pale utaweka kitanda chako, hapo ndo walipiga mtu na nyundo ta wakaweka hapo. Watoto wako wataanza kuota vitu vinapita pita kwa akili. Hizi shida tulizonazo zingine tuwajitakia sisi. So tunajifanya wajuaji. Tukienda tukigonga ukuta alafu tunarudi. Nasema, wajua bwana, mtumishi wa Mungu niombee tu. Najua bado tuko kwa msalaba. Mwambie jirani yako mwenye msalaba alishaondoka, wewe unafanya nini msalabani?